Okay, usiache kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, itakuja kengele na unabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Na tumeweza kujionea jana baada ya ndoa Alikiba kufanyika pale nchini Kenya siku ya jana, na vitu vingi vikatokea kwamba Esma Platnumz akaposta kina Diamond Platnumz, namaanisha kaka yake, na Harmonize pia, na kuambia wafanye jambo, wasiishie tu kusemwa kila siku kama inavyokuaga, au sio? Amechoka kutukanwa. Lakini hiyo sio habari kuu. The main point ni kwamba tumemwona Zari ametua TZ, hatujajua amefuata nini, lakini hii ni baada ya ndoa Alikiba kufanyika pale nchini Kenya, na sababu hizo Alikiba alizitaja kwa nini amefanyia kule, kwamba ile ilikuwa ni harusi kikawaida kwenye Uislamu wake inafanyikia kwa mwanamke, ila sherehe ndo amesema itakuja kufanyika Bongo siku ya Jumapili, au si? Na katika mtandao wa Snapchat tumemwona Zari the Boss Lady akiposti picha kadhaa kwamba akimaanisha yuko Tanzania, yani ameshatua pale Julius Nyerere, na mpaka sasa hivi tunavyoongea yupo Tanzania hii. Posti ya kwanza aliposti katika mtandao wa Snapchat na kusema hivi: TZ your base in town, yani Tanzania mrembo wako yuko mjini, au sio? Na nyingine ya pili akasema it's too hot over here, been sweating like no other, yani inamaanisha kwamba kuna joto kinoma noma, yani ana sweat kama vile hakuna mtu mwingine. Afu nyingine akasema it is not sexual transmitted, afu hashtag success. Hii tunaweza tukasema pia ni kama dongo fulani hivi kwa mtu fulani hivi. Hii ni baada, nadhani wote mtakuwa mnakumbuka ile video ya Mondi ambayo alichukua na Hamissa Mobetto katika chumba fulani hivi. Yeah, akasema it is not sexual transmitted success, yani kwamba hii haiwezi ikaambukizwa tu, yani kivile vile, yani mafanikio lazima uhaso. Nadhani hicho ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha. Na nyingine akasema looking at my future like, yani katika hiyo picha alikuwa ameiposti, kuna jinsi alikuwa anaangalia, kwa hiyo akamaanisha kwamba look at my future like, yani anaangalia kwa future yake kama hivyo yani. Afu nyingine kama ishafika kwenye hoteli hivi, afu akaandika overlooking the lake, afu hashtag view, au sio? Nadhani hapa alikuwa tayari yuko katika hoteli ambayo iko karibu, naweza nikasema ni bahari hivi, afu muonekano wa nje nini, kaupiga picha. Na hicho ndio kitu ambacho kimemake hela katika ukurasa ule pale wa Snapchat, na watu wamesema kwamba inawezekana amemfuata Mondi ama amekuja Madale kuja kumpa na issue kama hizo, au kwa sababu ile issue ambayo ilitokea na sasa hivi Mondi alikuwa anakabiliwa na kesi, au ni issue gani? Wewe mwenyewe unaweza ukanifahamisha katika comment section hapo chini. Na wengine wamesema kuwa au amekuja tena kuwapiga chini wanawake wa Tanzania au na masuperstar wa TZ. Na kama tunavyokumbuka kipindi kile alikuja na kusaini dili moja kali sana, dili nono, na masuperstar hapa kike wakawa wanalalamika sana kwamba kwa nini anatokea Zari, kwa nini mtu mwingine na nchi nyingine anakuja kutupikwa hapa nchini kwetu Bongo. Na vitu kama zile zikatokea na watu wakalalamika sana, lakini this time around tumemwona tena yuko Bongo. Kwa what's popping au kitu gani kimetokea? Mimi sijui, unaweza kunifahamisha katika comment section hapo chini ya video hii hapo, atakuwa umetisha sana. Pia kulike na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha sana. Pia usisahau comment na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, your boy Slimvevo hapa, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support since day uno. Me I'm out yo.